Kwa wizara hii kwa ujenzi, nataka niwaondolee mashaka juu ya miradi yetu yote inayojengwa. Tunajua zaidi ya huu tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja la Msisi. Tunajua tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja la Tanzanite. Tuna ujenzi mkubwa wa hizo barabara za juu ambapo nimeeleza hapa, na barabara zetu mikoani. Sasa hivi tunakamilisha kuunganisha mikoani. Hiyo yote inasimamiwa na wizara. Na kwa bahati nzuri waziri wetu hapa kabla hajateuliwa kuwa waziri alikuwa katibu mkuu na ndiye alianzisha miradi yote. Kwa hiyo tusitarajie kuyumba kwa mradi, kwa sababu msimamizi mkuu sasa ndio amekuwa msimamizi mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa usimamizi wako, na ujumbe huu kwa Watanzania utawazidi kuwatia faraja kwa uwepo wako. Endelea kusimamia, endelea kuona kama sheria na sera zetu zinafanya, zinaweza kuendesha miradi yetu na ile mingine yote ambayo tutaibuni. Nimeona pia kwenye mpango wako wa bajeti kuna miradi mingi inakuja. Yote hii ni kuhakikishia Watanzania itakamilika tena kwa wakati ambao tunakusudia kama kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, wewe ndio uko site, endelea kukaa na wakurugenzi wa wakandarasi wetu watekeleze miradi hiyo vizuri. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, shirika la reli na mradi huu mkubwa wa treni ya umeme ambao pia mmeuona, waandishi wetu tutakuwa na kuonyesha hata hatua tulizofikia hapa ni ya kisasa kabisa, ni reli mfano. Tunatarajia pia hata majirani waweze kujifunza tena hapa kwetu. Wao wamejenga diesel, tumeweka ya umeme, watakuja kujifunza hapa. Na tunapoendelea kujenga, na wasihi sana Watanzania wenzangu, kama ambavyo rais wetu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyosema, tuendelee kwanza kushirikiana vizuri na tushikamane, tuwe wamoja, tusimamie miradi yetu, tuieleze miradi yetu. Tunaposema tuieleze, maana tuisemee miradi yetu. Kama kunakuwa na mpotoshaji, mwambieni ukweli, asiwakatishe tamaa Watanzania. Tumepanga, tunatekeleza, tutaka miradi ifanye kazi kwa Watanzania. Lakini pia tunawajibika sana kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa ya utulivu na amani. Nimeeleza pale Magomeni kwamba tumeshagundua siri ya mafanikio. Kumbe nchi tukiamua kufanya kazi wakati wa kazi, tukaacha mambo mengine ambayo yanaingilia shughuli za kazi, tunapata mafanikio makubwa. Tusiruhusu mambo mengine ambayo yanatufanya tusifanye kazi. Tusimamie kila mtu afanye kazi ili tupate mafanikio. Kwa hiyo hatua tumefikia vizuri na tunaendelea vizuri. Hatutarajii kama kuna mtu ataingia tena hapa aanze kuvuruga tena. Tunatarajia nchi yetu ipate mwelekeo mzuri na iendelee kuwa mfano kuigwa na mataifa mengine. Jana tulikuwa kwenye mradi wetu wa mabasi jijini Dar es Salaam, mradi ambao bado hauendeshwi vizuri, lakini mradi ule kwa Afrika ni mfano. Tushapokea mataifa hapa Angola, Zimbabwe, Botswana kuja kujifunza, jirani hapa Kenya, Uganda. Tunawakabidhi nao kwa miaka 5, badala ya kupanda wanazidi kushuka. Tumefanya maamuzi ya tuliyofanya na bado tunaendelea kufanya marekebisho ndani. Nataka tupate timu ya watu watakaosimamia mradi ule urudi kwenye nafasi yake na heshima yake. Hatuwezi kuwa leo tuna watu wanakuja kujifunza alafu sisi tukajifunze tena kwao kwa kuendesha miradi tukiwa sisi ni waanzilishi, haiwezekani. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mradi mmoja na mmeona jitihada. Sasa tunafungua ruti ya Mbagala, tunafungua baadaye tutakwenda Gongo la Mboto na baadaye tunaenda Tegeta. Jiji tutaka kuliunganisha kwa kuwa na usafiri rahisi na mzuri. Treni yetu ya kutoa Dar kwenda mikoani, Morogoro, Dodoma, Singida na maeneo mengine. Kwa nchi hii nataka tuwafanye Watanzania waweze kupanga mipango yao ya maendeleo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.